Yesterday, the ODM brigade led by Oburu Oginga, they had their a meeting at Kamukunji grounds.
Muhimu zaidi. Hata wakati tulikuwa tunafanya demonstrations, Kibra ndio ilikuwa laini ya mbele kwa kufanyia Wakenya demonstrations ya kupata uhuru. Kwa hivyo watu wa Kibra, mimi nilionea ya kwamba nianze mikutano yangu zote za Kenya hapa Kibra siku ya leo kwa makumbusho ya Raila, kwa sababu hii ndio ilikuwa bedroom yake. Sisi tumetoka Kilifi jana na tuliporudi hapa Nairobi, niliamua mkutano yangu ya kwanza ya hadhara itakuwa vile Baba Raila Amolo Odinga alituacha kwa broad based government. Tumekuja hapa kutangaza ya kwamba tutakuwa hapo mpaka 2027, lakini mbele ya 2027 tutajadiliana na vyama vingine, kwa sababu hatuwezi kungojea mpaka siku ya uchaguzi. Ni lazima sisi kama chama cha ODM tujitayarishe, na tunaweza kujitayarisha tukiwa tumekuwa na umoja, na sisi lazima tuendelee pamoja, na hatuna nia ya kufukuza mtu yeyote kwa chama. Mtu akitaka kutoka kwa chama aondoke mwenyewe, aondoke peke yake. Lakini sisi ngoja, lakini sisi kama ODM, sisi tunataka tuimarishe chama yetu na tutaanza mazungumzo na vyama vingine, lakini tukiwa pamoja ndio tutakuwa na nguvu na tuta negotiate na hawa from a point of strength, not from a point of weakness. Sisi ndio chama kubwa. Sisi ndio chama kubwa Kenya mzima kushinda vyama vingine vyote. Hatuwezi kwenda kwa meza kuongea na wengine tukiwa wanyonge. Tukiongea sisi tutaongea kama chama shujaa, chama kubwa, chama ya Raila, na tutaweka kila kitu kwa meza. Hii serikali tulikuwa naye Raila alituweka, walikuwa wanyonge, walikuwa karibu kuanguka.
But one thing was clear, that the ground was out of touch to this meeting, and the ground was so dull, and the ground did not even responded to Oburu Odinga some of his declaration, wakisema those watu wanaunga mkono ODM, inua mkono, inua mkono. Some people just ni huyu mzee anasema nini? Just listen.
Kwa hivyo ndugu zanguni, na wangapi wamekubali tuendelee kuimarisha chama yetu ya ODM? Wangapi wamekubali? Wainue mkono. Mbona watu wa nyuma huko hawainui mkono? Asante. Mimi furaha tele kwa sababu inaonekana watu wa Kibra wana hamu ya mkutano, hawajakuwa na mikutano ya hadhara kwa muda mrefu. Ndio mimi naona watu wamekuwa na agility kubwa, lakini mbele hivyo tutaendelea kuwa pamoja. Asante sana na Mungu awabariki. Kwa hivyo
And to that, guys, in case you are watching this channel for the first time, kindly please click that subscribe button, then allow the notification button to be on. Whenever we are producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. And guys, during that meeting, I personally, together with the Kenyans, noted that the two individuals were absent from that meeting, and that was Sifuna and Babu Owino. And from their absence, that absence ilikuwa inaweza filika. You can feel like, hey, hapa kuna watu wawili hawako. And the effect of Edwin Sifuna together with Babu Owino boycotting that event was failed on that ground. The ground was dull. ODM ikakosa that vibrant nature that we all know ODM party. ODM was just a party paka watu very dull, watu wanaangalia huyu mzee anaongea nini? And each and every speaker mwenye alikuwa anaongea, instead of how to talk, how are we going to take this party to the next level? As ODM, how are we going now to start to activate our grassroots mobilizer? Kila mtu alikuwa anasema two term, two term. Just listen to these speeches.
Hapa Nairobi tunamkaribisha wa party leader Daktari Oburu Oginga. Wangapi wanamuunga mkono? Wangapi? Nataka baba juu, baba hapo. Asante. Ya pili, yale resolution zilipitishwa Kilifi, sisi kama Nairobi tumekubali ziende hivyo vile walipitisha. Wangapi wanasema sawa? Sawa, sawa. Ya mwisho, sisi tuliweza kwa broad based government, na hapo ndio tuko na hapo ndio tutakuwa. Yale Oburu Oginga atatuelekeza ndio tutafuata, na tuko ndani ya broad based ikiongozwa na William Samoei Ruto. Mungu awabariki. Nairobi oye! Nairobi oye!
Sasa tunaomba viongozi wa Kamukunji, viongozi wa Kamukunji, hatutaki hiyo mkutano ya Sunday hapa yenye watu wanataka kuandamine party leader. Hapa tutatoana mbio hiyo Sunday, wakikuja watatupata.
Sifuna together with Babu Owino, their absence iliongea louder than even their action in that party. ODM party has to come out and see how are they going to hold these two inside the party. But when they left, ODM is now no longer a party. It has that vibrant that we had already known it for the long time. And with that, guys, peace and love. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.